Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans wamewajibu watani zao wa jadi Simba Sports Club kwa kumleta winga matata kabisa wa TP Mazembe. Owe Bonganya ametua nchini leo na anatarajia kuungana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilichoko katika visiwa vya Unguja kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Ujio wa Owe Bonganya kutoka TP Mazembe ni kama umejibu Simba ambayo ilimsajili winga Deo Kanda kutoka kwa mabingwa hao wa DR Congo mwanzoni mwa msimu huu. Winga Bonganya alitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiwa ameambatana na meneja wake na kupokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Hersi Saidi. Ujio wa Bonganya ni kama kutaka kuwafunga midomo watani zao wa jadi Simba Sports Club waliowapiga bao kwa Luis Miquissone aliyekuwa UD Songo ya Msumbiji ambaye alikaribia kutua Jangwani, lakini wekundu hao wa Msimbazi wakaingilia dili na kumvutia Msimbazi. Na inaelezwa kuwa Bonganya alikuwa kwenye rada za Dar es Salaam Young Africans, ila alikuwa pia akitakiwa na DC Motema Pembe ya nchini Kongo kwa ajili ya kuiongezea nguvu timu hiyo kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hata hivyo, inaelezwa kuwa mpango huo ulifeli kutokana na utata uliojitokeza. Kwani inaelezwa kuwa jamaa na mkataba ndani ya timu yake ya TP Mazembe ambao kuna kipengele kinachoitaka timu hiyo kuishirikisha klabu hiyo anayotakiwa kupelekwa winga huyo kwa mkopo. TP Mazembe hawakuwa na hiana, kwani kabla waliwahi kumruhusu Bonganya kwenda zake Angola alipoenda kuchezea Sagrada Esperanca na Sporting de Cabinda kwa mkopo, lakini lilipokuja suala la kwenda DC Motema Pembe likawa gumu kuruhusiwa, na hapo Yanga wakamnasa kiulaini. Urahisi wa Yanga kumnasa kiulaini umekuja baada ya Bonganya kutotaka kurejea TP Mazembe, kwani kocha wake Pamphile Mihayo Kazembe hakuonyesha kumhitaji sana kwa vile chaguo lake ni winga mwa Ivory Coast Rufin Nazou ambaye Yanga ilitangulia kumtaka ila ikabanwa na mkataba wa kumchomoa klabuni hapo. Mazembe hawakutaka kumruhusu winga huyo kirahisi kwenda kuimarisha DC Motema Pembe, ambapo utata huo ulinufaisha sana Dar es Salaam Young Africans ambao waliamua kufanya mambo yao haraka na kumvutia kunako mitaa ya Jangwani. Mbali na hilo, unaambiwa kuwa sare ya mabao 2-2 iliyoipata Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club juzi Jumamosi imezuia mamilioni kwa nyota wa Jangwani baada ya kupishana na kitita cha shilingi milioni 200 baada ya kushindwa kuibuka wababe mbele ya mnyama anayetisha mwituni Simba Sports Club. GSM kupitia bilionia wao Karibu Mohamed waliwashitua nyota wa timu hiyo dakika chache kabla ya mchezo kuanza, wakiwaambia endapo wangeshinda kama kawaida kulikuwa na motisha ya kuvuna shilingi milioni 200. Ahadi hiyo iliwachanganya na kuwapandisha mzuka mkubwa wa wachezaji, ambapo licha kupambana kurudisha mabao mawili waliokuwa wametanguliwa na wekundu hao wa Msimbazi, lakini walishindwa kupata bao la ushindi ili waweze kuvuna kitita hicho cha shilingi milioni 200. Hata hivyo, inaelezwa kwamba huenda mabosi hao wakawafikiria cha kuwapa vijana hao kwa jinsi walivyoweza kupambana na kupindua matokeo na kuwa sare ya magoli 2-2 baada ya kutoka nyuma, ambapo mashabiki walikuwa wamekata tamaa kabisa, lakini baadaye wakafurahi. Wakati huo huo, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans upo katika mchakato wa kumpa mkataba wa miaka miwili kocha wao Charles Boniface Mkwasa Master ili aweze kuendelea kukinoa kikosi hicho cha wanajangwani Da Young Africans baada ya kuonesha maendeleo mazuri kabisa na yanayoshawishi. Charles Boniface Mkwasa ambaye amekiongoza vema kabisa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya wekundu wa Msimbazi na kupata sare ya mabao 2-2, alikabidhiwa timu hiyo baada ya wanajangwani kuvunja mkataba na mkongomani mwenye maneno mengi kama Mourinho, Papa Mwenyi Zahera. Taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa kigogo mmoja wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kumalizika kwa mechi yao na Simba Sports Club zinasema kuwa sare walioipata imemhakikishia Mkwasa mkataba huo mnono. Mipango ya kumpa timu Mkwasa ilikuwepo tangu awali na hilo lilipitishwa na kamati ya utendaji, lakini tulisubiri hadi mechi yetu na Simba imalizike ili tukae naye kuona kama atakuwa tayari kubeba jukumu hilo. Tunajua Mkwasa ni mwenzetu na hawezi kukataa katika hili kwa sababu ameweza kukubali kuibeba timu katika kipindi kigumu tulichokuwa nacho kwa makubaliano ya mdomo, hivyo hawezi kukataa tutakapomuelezea tunahitaji afanye kazi kwa nafasi ya kocha mkuu rasmi, kilisema chanzo hicho na kuongeza kuwa asilimia kubwa ya viongozi wanakubaliana na suala la Mkwasa kupewa timu na hata mashabiki hawawezi kupingana na hili. Nadhani amedhihirisha kuwa ana uwezo wa kuisaidia timu kwa sababu tuna mashindano ya Kombe la Mapinduzi.
Suala hili linaweza kwenda kuzungumzwa huko na atakapomalizika tutakuja kuingia naye mkataba na kumtangaza rasmi. Chanzo hicho kilibainisha kuwa baada ya kumalizana na Mkwasa watatafuta makocha wasaidizi wawili, ikiwezekana aendelee na Saidi Maulidi SMG au la, lakini pia aongezewe Kali Ongala. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela akizungumzia suala hilo alisema kuwa kwa sasa hakuna haja ya kumtafuta kocha mwingine kwani Mkwasa anatosha. Alisema kuwa tumtafute kocha mwingine wa nini? Kama ushindi na pointi 3 tunapata. Juzi tu Simba wakiwa wanajiamini kutufunga tumedraw nao. Hili ni jambo la kujivunia kwa Wanayanga. Nina uhakika mechi ya marudiano au tukikutana nao kule Zanzibar tutawafunga tu. Kwa sasa Yanga haina sababu ya kumleta kocha mwingine. Jambo muhimu ni kutimiza mahitaji ya Mkwasa na kumwachia afanye kazi yake. Mambo mazuri mengi yanakuja ndani ya Yanga, alimaliza kusema Mwakalebela. Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.